Je, mpenzi wako amekuacha na unataka arudi kwako? Ina maana bado unampenda, unamhitaji? Hii dawa itakusaidia, atarudi kwako haraka. Usilie tena, suluhisho linakuja. Atarudi kwako mbio mpaka mwenyewe utashangaa baada ya kufanya dawa hii. Na kwa kutumia haya maji tu pekee utakwenda kumrudisha mpenzi wako au penzi lako lililokufa au mpenzi wako unayeona haumuelewi na amekuacha, unahitaji akupigie simu akutafute. Fanya dawa hii inayokwenda kukuelekeza hapa. Hii ni moja ya dawa za mapenzi ambayo inafanya kazi haraka sana, yaani matokeo huwa utayaona kwa haraka. Baada tu ya kufanya dawa hii utaanza kuona matokeo, especially kwa wale watu ambao wanahitaji kurudisha mpenzi, yani kumrudisha mpenzi aliyekuacha, hakutafuti kwenye simu, hakupigii, anakupotezea. Hii ni especially kwa tatizo hilo, kumrudisha mpenzi, mume, mke, utafanya dawa hii. Ili usifanye kwa kujaribu, yani kujaribu kama atarudi au vipi, na ukiwa haumuhitaji usifanye dawa hii. Fanya kama kweli huyo mtu bado unamhitaji arudi kwenye maisha yako ndo ufanye. Usifanye kwa kujaribisha mtu umuhitaji ukafanya tu ili kujaribu, please usije ukafanya hivyo. Hello, habari, karibuni tena kwenye channel yetu ya Seven Beauty. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya. Na moja kwa moja bila kupoteza muda, twende kwenye somo letu la leo la jinsi ya kumrudisha mpenzi au mume aliyekuacha kwa kutumia maji. Kwenye dawa hili hitaji utakalotakiwa kuwa nalo, utatakiwa uwe na maji yako safi, yani maji safi na salama. Tutakuwa nayo maji yako, utakwenda kuweka kwenye glasi. Kuweka maji yako kwenye glasi kama mimi hivi nilivyoweka. Hakikisha unatumia glasi ya udongo, yani glasi kama hii ya kwangu, yani isiwe kikombe cha plastiki au iwe glasi ya udongo kama ya kwangu hapa. Baada ya kuandaa maji yako, utachukua kidole chako cha mkono wa kushoto, kidole hiki hapa cha mkono wa kushoto, nasisitiza ni mkono wa kushoto. Utachukua hiki kidole chako cha mkono wa kushoto, kisha utakilamba, yani utakipaka mate au utakilamba hiki kidole. Kama mimi hapa nimesha kilamba hichi kidole changu, na wewe utafanya hivyo hivyo. Na baada ya hapo utachora alama ya msalaba kwenye hii glasi yako mara 9. Yaani utachora alama ya msalaba kama unavyoona mimi ninavyofanya kwenye hii glasi. Utachora alama hii kwenye glasi yako mara 9. Na wakati ukichora hii alama ya msalaba kwenye hii glasi, hapo utakuwa unataja jina la huyo mtu unayetaka arudi kwenye maisha yako, utalitaja nalo mara 9 huku ukinuia vile unavyotaka. Yaani utaongea chochote unachotaka kwamba arudi kwangu haraka, anipigie simu, anitafute, asikae siku nzima bila kunitafuta. Yaani utaongea chochote ambacho unakitaka kuhusu huyo mtu ambaye unaona hakutafuti kwenye simu, anakupoteza mawasiliano na wewe. So utafanya hivyo ukiwa unachora hiyo alama ya msalaba kwenye glasi yako. Utataja majina yake huku unafanya hivyo kwenye glasi, na utanuia chochote unachotaka kuhusu huyo mpenzi wako kwamba arudi, ni mpenzi, ni mume, ni mke, arudi kwenye maisha yako, huku unachora alama ya msalaba kwenye hii glasi. Baada ya kufanya hivyo, haya maji utayanywa na hakikisha unakunywa unayamaliza. Yaani kwa wakati huo huo kunywa uyamalize. Kama huwezi kunywa maji mengi, basi hakikisha unaweka tu vimaji kidogo ambavyo utaweza kuvimaliza. Yaani weka maji ambayo utakapomaliza kufanya dawa hii utayanywa hapo hapo yote yaishe. Na hapo utakuwa umemaliza kufanya dawa yako ya kumrudisha mpenzi. Ila nasisitiza hakikisha unanuia vizuri ili dawa hii iweze kufanya kazi. Kwa hiyo hapo utakuwa umemaliza limbwata lako la kumrudisha mpenzi. Hapo ataanza kukupigia simu na ataanza kukutafuta. Limbwata hili huwa linafanya kazi kwa haraka sana.
So dawa hii unaweza kuifanya siku yoyote isipokuwa siku ya Jumanne. Kwa hiyo unaweza kuifanya siku yoyote ila isiwe siku ya Jumanne. Na kama ni mwanamke hakikisha haupo kwenye siku zako za hedhi. Na pia huwa nasisitiza watu kabla hamjafanya dawa hizi ninazoelekeza hapa, hakikisheni miili yenu inakuwa ni misafi. Namaanisha kwamba hakikisha hauna nuksi. Ndio maana kuna dawa nimeelekeza humo kwenye video zangu za nyuma kuhusu habari ya kuondoa nuksi. Maana kama mtu hujaondoa nuksi, mwili wako ukiwa ni mchafu, dawa nyingine utakazofanya au malimbwata au nini, utaona kama naelezea vitu ambavyo havifanyi kazi. Kumbe inabidi uhakikishe umeusafisha mwili wako kwanza kwa dawa ninazokuwa naelekeza huku za kuondoa nuksi, mikosi. Kwa hiyo ndio dawa zako utakazokuwa unafanya zitaonyesha matokeo na majibu kwa haraka. Hicho ni kitu kingine ninachosisitiza. Naomba uhakikishe mnasafisha miili yenu, mnatoa nuksi kwa dawa nilizoelekeza, alafu ndo mwanze kufanya malimbwata au dawa mnazokuwa mnataka kuzifanya. So asanteni sana kwa kunisikiliza. Nasisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe unaona kila nitakapokuwa ninaposti video mpya. Asanteni.